Ni kwa nini robo tatu ya Qur'ani imebeba visa? Kwa nini? Ni kwa ajili watu wafurahie, wacheke, wafurahie visa vinapokuwa vikihadithiwa? Si malengo ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani si kitabu cha historia kiasi kwamba kije kielezee historia. Hapana, isipokuwa malengo ya kuelezea visa katika Qur'ani tukufu, malengo makubwa ni kwamba sisi ambao tunahadithiwa visa vile tuwe ni mfano wa watu wale, ikiwa ni visa vyema vya watu wema na visa vizuri, na tuachane na mambo ambayo walifanya watu wale, ikiwa ni visa vinazungumzia watu wabaya. Hii ndiyo maana ya Qur'ani. Na Qur'ani lengo lake si watu wafurahie au watu wajifakharishe, wazungumze visa kwa kujifakharisha, kwa maana sisi tunazungumzia mitume wetu walikuwa hivi, tunamzungumzia Mtume Muhammad alikuwa hivi, alikuwa na tabia njema, tabia yake ndiyo iliwafanya watu waingie katika Uislamu. Ni sahihi, ni kweli, lakini Bwana Mtume kile alichokitenda ni kwa ajili ya nafsi yake. Wewe una nini? Wewe umetenda nini? Tabia yako wewe iko vipi? Ni kweli Mtume alikuwa na tabia njema? Ni kweli watu wema, mawalii waliotangulia walikuwa na tabia njema? Wewe una nini? Ni kweli Imam Hussein alayhi salatu wasalam alitoa nafsi yake kwa ajili ya kutetea dini, ametoa familia yake kwa ajili ya kutetea dini. Wewe umetoa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anatuambia tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hule ni umma tayari umekushapita. Yale mambo ambayo tunayaelezea sasa hivi ni mambo ambayo tayari wamekushayatenda umma ambao umetangulia, na sisi tutaulizwa kwa tunayoyatenda, kwa maana visa vimekuja vinazungumza kaumu zilizotangulia ili iwe ni funzo kwetu sisi. Kama walitenda mabaya kaumu iliyotangulia tujitenge, kama walitenda mema tuige, tuwe kama wao, lakini hatutakuja kuulizwa yale mambo ambayo wao wameyatenda. Kwa hiyo tusiishie kujisifia kwamba Imam Hussein alitoa nafsi yake. La, wewe umetoa nini katika dini? Wewe una mchango gani kwenye dini? Utaulizwa kuhusu wewe umefanya nini. Hautakuja kuulizwa kwamba Imam Hussein alifanya nini. Hautakuja kuulizwa Bwana Mtume alifanya nini. Hutaulizwa. Isipokuwa tunasoma historia zao ili kujifunza sisi pia tuweze kuishi maisha ambayo ima wameishi wao au kuweza kukaribia daraja la maisha ambayo wameweza kuishi watu wema. La sivyo, ndugu zangu, hatuwezi kufanikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapokuwa tunavitumia visa hivi kwa ajili ya kuzifurahisha nafsi zetu.